Leo hii tupo hapa kwenye kikao cha mwaka ambacho ni kikao cha kwanza kabisa ambacho kimewaita wadau wote ambao wapo katika mpango huu jumuishi wa Kondom Tanzania. Tunafahamu kwamba kikao hiki lengo lake kubwa limekuwa kuwaita wadau kujadili mikakati mbalimbali ambayo imekuwepo ya kuzuia maambukizi ya VVU na magonjwa mengine ya ngono. Tunafahamu kwamba wamesema kuzuia ni bora kuliko kutibu. Hivyo kondom imeonekana ni afua ambayo inapendekezwa kwa asilimia kubwa sana ya kuweza kuzuia maambukizi mapya ya VVU. Hivyo tunakuja hapa mbele yenu tukishukuru kwanza serikali ambayo imehakikisha kwamba tumefanikiwa kupata kondom zipatazo almost milioni 171 ambazo zilisambazwa nchini hapa kwa makundi maalum ambao yako katika uhatarishi zaidi wa kupata maambukizi haya ya VVU. Makundi ambayo tunasema ni maalum yako mengi. Kundi la vijana. Vijana wapo katika maeneo hatarishi ya kuweza kuambukizwa virusi vya ukimwi, ambalo sasa tunasema ni wakati umefika kuhakikisha kwamba tunaimarisha hii afua ya kuzuia maambukizi mapya. Ukiangalia takwimu ambazo zimeonyeshwa hivi karibuni zinaonyesha maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini yanazidi kushuka. Hayawezi kushuka kama serikali pamoja na wadau wengine wote hawakuweka mikakati ambayo ni imara ya kuhakikisha hicho kiwango. Mojawapo ni upatikanaji wa kondomu. Hivyo jukumu letu kubwa pamoja na wadau ni kuhakikisha kwamba kondomu zinapatikana katika maeneo yote na wahitaji wote ambao wanahitaji kupata kondomu basi zinapatikana. Tunafahamu zipo kondomu za aina mbalimbali, lakini serikali imekuwa na aina moja ambayo inatoa hizi kondomu bure kwenye maeneo mengi na zimesambazwa kupitia mashine maalum za usambazaji katika mikoa almost sasa hivi iko kama mikoa 10 hivi ambayo ina mashine hizi zinaitwa condom dispenser. Lakini bado kuna maeneo ambayo nadhani nchi nzima na maeneo mengine yote ambayo ni hatarishi ina maboksi maalum ambapo kondom huwa zinawekwa. Rai yetu ni kwamba tuzitumie kondom kwa usahihi na muda wote, sababu huwezi ukasema nimejizuia kwa sababu nimetumia leo tu peke yake. Lazima tutumie kondom kiusahihi, lakini na kwa muda wote, ili tuweze kufanya ngono salama.